Unaambiwa mchuma janga hula na wakwao. Hii kauli inakwenda kumfata Vai katika ndoa yake baada ya kuchuma janga, na sasa ndoa yake ipo matatani. Tunatazama mpaka sasa Manyanya hajarudi nyumbani kwa siku 5, hivyo imepelekea dada zake kuja. Tunatazama dada zake watatu wakija kwa lengo la kuweka sawa ndoa ya Vai. Miongoni mwa dada zake yupo Aileen. Huyu ni mke wa Mdeme ambaye mpaka sasa bado ndoa yake ina mashaka, lakini anaonekana kuja kuwa mshauri katika ndoa ya Vai. Je, ataweza? Je, hawa dada zake watatu wataweza hii ligi ya Manyanya? Basi moja kwa moja sisi hapa tunaendelea kufuatilia series kali hii ya Dunia episode ya 48. Kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, we fanya tu kusubscribe katika chaneli yetu chini ya video hii ili uendelee kupata update zote. Tunatazama dada watatu wanakuja kwa lengo la kuweka sawa ndoa ya mdogo wao, huku Manyanya hatambui kwamba kuna ugeni katika nyumba yake. Sasa kitu ambacho kinachoendelea, wao walifika kwa mbwembwe na kumwambia kwamba yupo wapi huyo mwanaume wako, mwanaume chembamba ambaye tunaweza tukamtikisa ndani ya dakika chache tu na tukamweka chini. Moja kwa moja lengo lao kubwa ni kuweka sawa, lakini katika hali ya majigambo na kusema kwamba ukiona timu yetu basi tambua kutatakata, basi tambua wao watakwenda kufanya mambo makubwa. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama Vai akitokwa na macho kwa kile ambacho wanazungumza dada zake, na baadaye wanaendelea kumponda na kumwambia kwamba wewe mbona umekonda sana na ujiweki vizuri, hausuki nywele. Tunatazama Vai bado hayuko sawa na hana hata mudi ya kusuka nywele. Basi tunaona hapa yuko vululu vululu, lakini tunatazama dada zake wakimponda huku wakimcheka na kumwambia kwamba tunaotazama mpaka sasa unasoma Biblia, umeokoka. Wakacheka kweli kweli, huku wakisema kwamba sababu kubwa ni ndoa imekuchanganya. Kwa ukweli kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa, dada zake wamefika kwa lengo la kuweka mambo sawa. Baada ya hapo wanakwenda kupewa chumba ili waweze kupumzika, lakini mpaka usiku bado Manyanya hajarudi. Wakaanza kumuoji Vai kitu gani ambacho kinaendelea, kwa nini Manyanya hajarudi mpaka usiku wa manane. Baadaye Vai anakwenda kufunguka na kusema kwamba kiukweli nilishindwa kumwambia mama yangu kwamba kitu gani kinachoendelea, lakini mpaka sasa Manyanya ni siku ya 5 hajarudi nyumbani. Kwa hiyo tunaona hapa anakwenda kuwapatia kitu kipya ambacho wao walikwenda kushangaa, na baadaye wanakwenda kumuuliza tena kumwambia kwamba kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa. Je, unatambua alipo? Akasema mimi sitambui. Je, unamfahamu huyo mwanamke? Simfahamu. Una namba yake? Sifahamu. Kitu ambacho kipo kwa upande wa Vai, alionekana kuwa bize sana hata kutotambua swali gani alijibu katika hali ya uhakika, kwa sababu hayuko na uhakika kwa mambo mengi. Baadaye akaulizwa swali moja kwamba unafahamu mume wako anapofanyia kazi, lakini anaonekana pia hajui. Kwa hiyo tunaona hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa. Dada zake wanaonekana wako na shauku na swala zima la kuweka ndoa yake sawa, na baadaye wakasema kwamba waende kulala, kesho wanaendelea na utaratibu wa kutafuta Manyanya yuko wapi, kwa sababu Manyanya hakurudi kabisa katika usiku ule, kwa sababu walikuwa wanamsubiri lakini ikawa ngumu kumpata. Sasa tunatazama kwa upande wa Cindy na Amani, huku kumekuwa na moto kweli kweli, kwa sababu Cindy bado anamtamani sana Amani ili aweze kuishi naye katika maisha yake. Sasa Cindy anakwenda kupeleka uji kwa Amani. Amani anamwambia mimi sihitaji uji na wala sitamani nikuone tena hapa. Kuanzia leo ukiinua mguu wako hapa, sihitaji cha uji, sihitaji cha huduma yoyote kutoka kwako. Baadaye Cindy anakwenda kumuuliza Amani, kitu gani kinachoendelea? Kani mimi nina kosa gani? Baadaye tunaona Amani anamwambia kwamba wewe ni mke wa mtu na mimi sihitaji kukaa karibu na mke wa mtu. Basi tunatazama Cindy anakwenda kumuuliza, kuachana na mambo ya mke wa mtu, tuzungumzie mimi na wewe.
Je, Amani hivi kweli haunipendi? Basi tunatazama Amani anakwenda kumwambia mimi sikupendi na wala sikuhitaji katika maisha yangu, kwa sababu mimi sikupendi na wewe ni mke wa mtu. Lakini tunatazama Cindy akitokwa na machozi kwa kile kinachoendelea, kwa sababu anaamini kabisa kitu ambacho kipo ndani ya Amani ni juu ya kuwa na mume, lakini yeye kama yeye hatamani kuishi tena na Mudi, na ndio maana anaonekana kuomba taraka mpaka sasa. Kwa hiyo Cindy mpaka sasa tena anakwenda kutokwa na machozi baada ya kufika kwa Amani, akiamini kwamba anaweza akampa Amani, lakini imekuwa tofauti tena, anaenda kujibiwa na kuambiwa kwamba aondoke na hatakiwi tena kuonekana mazingira yale. Huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Manyanya na Mati, mapenzi ni moto moto kweli kweli, kwa maana kwamba wao mapenzi yamewaka. Wakati wakitazama televisheni, wakitazama mpira, tunatazama kuna maswali Mati alikwenda kumuuliza Manyanya, na hayo maswali ndiyo aliyopelekea kupata mada ambayo inaweza kutufundisha. Tunatazama wakati anazungumza Mati alikwenda kuuliza kwamba hivi huwa unatazama na mke wako video kama hivi? Manyanya akasema ndiyo. Baada ya hapo akaenda kumuuliza tena swali, samani, hivi unavokulaga chakula hapa nyumbani mpaka unajilamba, yani mpaka unatamani kutafuna sahani, huwa unafanyiwa hivyo nyumbani kwako? Kwa maana kwamba kwa mke wako. Sasa hapa tena akatazama kwa macho ya nani, akasema okay, akajibu ndio. Baada ya hapo akaenda tena kumuuliza swali jingine, akamwambia samani, hivi unavyonitazama kwa uzuri wangu na tabia zangu, hivi ninafanana na mke wako? Basi moja kwa moja Manyanya akaja juu na kumwambia kwamba kitu ambacho si chema sana ni kuzungumza swala la upungufu wa mwenzako, kwa sababu nikikwambia ana mapungufu fulani au ana kitu fulani anachokiweza, basi moja kwa moja hiyo itakwenda kutengeneza mashindano katika ndoa, kwa sababu mimi nikikupa siri yake, basi na wewe nikienda nikimwambia siri yako, basi inaweza kaleta tatizo katika swala zima la mahusiano. Moja kwa moja hili linaweza kupelekea mpaka kupelekana kwa waganga. Kila mtu anaweza kaenda kwa mganga wake, yeye anaweza kaenda Tanga na wewe baadaye ukaenda Bagamoyo, huku akieleza katika hali ya kumaanisha kwamba katika mahusiano siku zote usipende kusikia ya yule ambaye ameachwa nyumbani. Kwa hiyo hapa Manyanya anamwambia kwamba wewe jadili kitu kimoja, jadili kuhusiana na kesho yako, kwamba mume wangu, mpenzi wangu, kwamba kitu gani ambacho unaona kimepungua au tunapendana kama vile vile au kuna kitu fulani kimeongezeka katika mahusiano yetu. Basi wewe waza mahusiano yako na wala usiwaze yule aliyeachwa nyuma, kwa sababu inaweza kukupoteza katika pointi na baadaye ukanichanganya mimi, kwa sababu nikianza kufanya hivyo kila mtu anaweza kwenda kwa mganga wake na mimi nikachanganyikiwa kwa madawa ambayo nitakuwa nawekewa kila sehemu. Nikitoka hapa naweza nikawekewa dawa, nikienda kule naweza nikawekewa dawa, kwa sababu ndoa inaweza kuwa ya mashindano. Mimi naweza nikawa na mashindano ya hapa, mashindano ya pale, kwa kunaweza kuleta shida. Kwa moja kwa moja Mati amekwenda kupata funzo baada ya kuuliza maswali katika tamthilia hii hapa kali. Basi moja kwa moja sisi hapa tunaendelea kumulika kile ambacho kinaonekana ndani ya tamthilia hii kali. Kikubwa tu wewe ni kubaki hapa hapa kwa kusubscribe. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.